Aliyosema mwandishi wetu sehemu hii ya ina ibara inasema watukrahu al-asmau al-qabiha kashaitani wa dhalim wa shihab. Ni makuruhu mtu mtoto wake kumuita majina mabaya kama kumuita sheitani, kumuita dhalim, kumuita shihab. Sasa hii shihab inatumika kwa ulamaa wengi na watoto wao pia wanawaita shihab. Kwa hiyo hii ikirithishwa katika kitu kitukufu kama Shihabu Islam, Shihabu Din, Shihabu Ilm, haina neno. Lakini kama itarithishwa kitu kibaya au itatwalikiwa itaachwa kama ilivyo, basi itakuwa jina baya. Hiyo ndio sehemu ambayo nilikuwa nataka iwe wazi. Lakini sehemu nyingine ni sehemu pale kusema kwamba siku ya Kiyama atalingana mwenye kulingana yeyote ambaye jina lake linaitwa Muhammad, basi aingie peponi kwa karama na utukufu wa Mtume Muhammad. Lakini ikatokea hadithi ya Ibn Abbas kwamba mtu yeyote ambaye ana watoto watatu halafu hakumuita mmoja wao Muhammad amekuwa mwema. Kwa hiyo hili neno ikawa si zuri, watu wanaweza wakalichukulia vibaya. Wewe huone ule wa kukosa faida kwamba kuna faida kubwa mtu kumuita mtoto wake Muhammad. Wakiambiwa watu waingie peponi, mtoto akagoma kwamba siwezi kuingia, babangu aingie, kwamba basi ingia wewe babako. Kwa hiyo ni faida kubwa, ni moja katika sababu kubwa, alafu sababu za maana kwamba unaweza ukawa wewe musabi wa hilo jina kumuita mtoto wako Muhammad, ikasababisha ukapata pepo wewe kwa sababu ya kumuita mtoto wako Muhammad. Unaweza ukawa huingii, lakini yeye akagoma, Samia mimi si babangu na kuwaje sawa aje wewe na babako, sababu watu peponi watakuridhishwa. Sasa anaweza akagoma kuingia ili aridhishwe, akaingia na babake. Lakini pia hali za maisha zimekuwa ni ngumu. Nyumbani kwa kuna mtu anaitwa Muhammad, basi nyumba ile inapata riziki ya kheri, watu wanaruzukiwa pale, nyumba ile inakuwa na baraka pale mahali. Nyumba yoyote ikiwa ndani kuna mtu anaitwa Muhammad, basi ni nyumba ambayo ina riziki za kheri. Kwa hiyo lazima patikane japo mmoja, lakini nyumba yoyote lazima patikane Muhammad japo mmoja kwa ajili ya jambo la riziki, na watu wanajua namna gani jambo la riziki lilivyokuwa gumu. Mwisho kabisa ni mashambuliano ya bwana mmoja kadhi anaitwa Al-Harith. Alikuja mtu, ule mtu akaulizwa, lakini si swali zuri. Kamuuliza, jina lako unaitwaje? Akasema mimi naitwa Jibril. Kuona majina yote wewe katika wanadamu, basi kwa jina la malaika uitwe Jibril. Kwa nini kaitwa Jibril? Ile ikamkera, zikabidi lazima na yeye ashambulie, na yeye anajua yule kadhi anaitwa Harith. Harith haina maana ya sheitani kikweli, maana Harith ni kweli maana, lakini kwa sababu ni mashambuliano, ile ile akageuza bwana, wewe ukuona jina unaona mtu sheitani kwa. Kwa hiyo katika mambo ya mashambuliano, kwa hiyo isije ikaeleweka Harith kama sheitani na nini, hawa watu waelewe mambo ya mashambuliano. Mtu mkishambuliana, wawezekana mtu ana jina baya kampa jina baya, hana mambo mabaya kumsababishia mambo mabaya kwa sababu ya kushambuliana. Haya ndio mambo matatu yaliyotaka mzee wetu, mkubwa wetu, mwanachuoni wetu, naye mudiri tu ya zawadi wafaka Allah wa salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kwa kumalizia nukta ndogo niliyokumbushiwa kwa meseji na wenzangu wanakamati, nikiwa kama mkuu wa kamati zote, tulikuwa na nyinyi hapa. Inawezekana maneno haya wakayasema mwingine. Tulikuwa na nyinyi hapa kwa muda wa siku 5. Tumejipanga vyema katika kuwahudumia, lakini pale ambapo mtu hukupata huduma vizuri, hatukukuendesha vizuri, kwa niaba ya mdiri na naibu mdiri, mimi nikiwa chini yao na kwa niaba ya kamati, Twamuomba yule ambaye hatukwenda naye vizuri, hakulikusudia hilo, atusame, na kwa samaha hiyo tunamuomba tena Allah akitupa kheri na uzima tukutane mwakani. Sheikh Othman Zuberi, karibu sana inshallah.
Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye yuko hapa kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Alhaj Othman Masoud Othman, kwa ridhaa yako na kwa ridhaa ya wakubwa wetu, naomba kumalizia ratiba hii fupi iliyobaki kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, tunaomba kwa niaba ya mkusanyiko wote huu kutambua watu wachache wafuatao, na baadhi yao wametusaidia mwalimu Fadhili pale kuwatambua kabisa. Na kwa unyenyekevu mkubwa tunatambua uwepo wa mama yetu mpendwa mwenza wa mgeni wetu rasmi, makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Alhaji Othman Masoud Othman, mama yetu Mama Ngoni yuko hapa. Lakini tutambue uwepo wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana yuko hapa. Tutambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani yuko katika shughuli hii. Lakini tutambue uwepo wa mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga ambaye pia yeye ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Lushoto, Mheshimiwa Ali Dafa. Tutambue uwepo wa mshauri wa Baraza la Maulama BAKWATA Taifa ambaye pia ni sheikh wa mkoa wa Arusha na katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu, mwalimu wetu Mwalimu Shah Imam. Tutambue uwepo wa Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajab Shaban, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhaji Omar ambaye pia ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu. Tutambue uwepo wa Al-Habib Sharif Saleh Al-Ahdali kutoka Kenya, kwa maksudi tunamtaja hapa mara ya pili, kama ambavyo tunatambua uwepo wa mpenzi wa Mtume Muhammad, rafiki yetu Alhaji Arif Daud yuko hapa, na kwa mwaka huu amekuja na timu, yeye amekuja na Sheikh Saleh, amekuja na Sheikh Khamas, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga, amekuja na Sheikh Ali Muhammad Athmani Tulia, mwenyekiti wa BAKWATA wa halmashauri ya Temeke, yuko hapa, tuko naye. Kipekee pia tunatambua uwepo wa Alhaji Ustadh Rashid Njuki, mkurugenzi wa taasisi ya Hija ya Manasik, yuko hapa. Lakini pia imeelekezwa atambuliwe hapa mudiri wa madrasa ya Shamsi Duha Sheikh Hariri Mbwana yuko hapa. Lakini kwa niaba ya wanazuoni ama watu wa taasisi zile za nje ya Tanga, tumeambiwa tumtaje Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, kaka yetu dai katika maduati wakubwa, mwendeshaji wa kipindi cha Risala, lakini ni mratibu wa taasisi ya jopo la wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, lakini kadhalika ni mshauri wa mufti wa mambo ya kijamii. Yeye atakuwa anawawakilisha wale watu wa taasisi zote za nje ambao hatukuwataja. Baada ya utambulisho huu mfupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba nimwalike Katibu Mkuu wa Jumuiya ya TAMTA Alhaji Ustadh Muhammad Dhikri kwa ajili ya risala ya chuo. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mshukuru Mwenyezi Mungu, kumtakia rehema na amani Bwana Mtume pamoja na ndugu zake na sahaba wake wote. Hii ni risala ya taasisi ya Tanzania Muslim Teachers Association Al-Madrasa Shamsia kwa mgeni rasmi Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye amemteua Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, kumwakilisha Katika kilele cha Tamta Day leo tarehe 30 Juni 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zubeir Ali Bwana, Mudiri wa Shamsia Sheikh Ahmad Latif Kugoda, Mwenyekiti wa TAMTA Sheikh Mudhir, viongozi wa taasisi za kidini, mashehe, walimu, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa serikali, waalikwa wote, wanafunzi wote, ndugu zangu nyote mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehema na amani bora wa viumbe vyote Mtume wetu Muhammad pamoja na ndugu zake na sahaba wake wote. Tunakushukuru wewe binafsi pamoja na ujumbe wako kukubali mwaliko wetu na kuja kujumuika nasi katika sherehe za kutimiza miaka 67 tangu kuanzishwa taasisi hii. Aidha, tunawashukuru wageni wetu wote waliotufikia mwaka huu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili kuliandaa lina gharama kubwa. Ni kwa kuungwa mkono na watu mbalimbali kwa fikra na mali ndipo jambo hili limewezekana katika sura hii unayoiona. Tunawashukuru wote waliochangia mali na fikra. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe malipo mazuri sana duniani na akhera. Hatuna budi kuwaombea wazee wetu wote walioshiriki kuanzishwa kwa chombo hiki ikiongozwa na Sheikh Muhammad Ayub Khamis. Mwenyezi Mungu awalipe kheri nyingi duniani na akhera. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe sisi tulioko nguvu, weledi na ufanisi wa kuendesha chombo hiki hadi zamu yetu itakapokwisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu ilianzishwa rasmi tarehe 5 mwezi wa 10 1957 ilipopata usajili serikalini na kuitwa Tanganyika Africa Muslim Teachers Association hadi mwaka 1964 Jamhuri ya Watu wa Tanganyika ilipoungana na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, jina la taasisi yetu likabadilishwa na kuwa Tanzania Muslim Teachers Association. Mheshimiwa mgeni rasmi, madrasa yetu ya Madrasa Shamsia hapa makao makuu na wanafunzi wavulana 565, wasichana 130, ikiwa ni ongezeko la wanafunzi 135 ukilinganisha na mwaka jana. Aidha, madrasa yetu ina matawi 120 Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, fikra za wazee wetu kuanzisha chombo hiki zimefanikiwa sana, kwani madrasa yetu imetoa walimu wengi walioenea Tanzania yote na nje ya Tanzania wakisomesha elimu za Kiislamu. Ni mafanikio makubwa, lakini kila penye mafanikio makubwa kuna changamoto nyingi, nasi tunazo nyingi kweli, ila leo tunaomba tukueleze moja tu ya changamoto hizo mbele ya hadhara hii. Tarehe 30 mwezi wa Juni mwaka 1985 Sheikh Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alifika hapa akiwa mgeni rasmi wetu na kufungua bweni la kulala wanafunzi wa kiume ambalo linaitwa jengo la Ali Hassan Mwinyi. Sasa ni miaka 40 takriban. Jambo hili halitoshi kwa sasa na limekabiliwa na uchakavu mkubwa kiasi ambacho linatakiwa ukarabati mkubwa unaokadiriwa kufikia shilingi za Tanzania milioni 80. Hatuna pesa hizo. Tunakuomba ulichukue, muomba Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi atafute njia ya kusaidia kukarabati jengo la Ali Hassan Mwinyi. Aidha, nawe Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa njia zako tunaomba ulisemee jambo hili kwa marafiki zako ili ukarabati ufanyike.
Changamoto yetu moja tuliona tukwambie ni hiyo, nyingine kwa leo tunaziacha. Pamoja na risala hii tunakwambatishia BOQ ya ukarabati huo. Nimeshindwa kupata Kiswahili cha BOQ na iacha hivyo. Bweni la wasichana ni jipya na likikamilika lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 480. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 30 mwezi wa 6 2024 umefika kwenye taasisi yetu kuona baadhi ya mambo yetu. Tunakuomba uhitaji taasisi yetu kwa marafiki zako ili nao wafike hapa, huenda wakasaidia kutatua baadhi ya changamoto tulizonazo. Kwa wema uliotutendea wa kufika hapa, tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema, umri mrefu na ibada zenye kukubaliwa, uongozi mwema, hatimaye akurithishe pepo yenye neema. Aidha, tunamwombea Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya afya njema, weledi katika uongozi wake pamoja na wasaidizi wake, hatimaye awaingize kwenye kundi la waja wema peponi. Amin. Hatuwezi kuondoka mahali hapa bila ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote afya njema, weledi katika kuliongoza taifa letu kuelekea mafanikio ya kiuchumi na kijamii kwa wananchi wote, hadi tuseme Tanzania ni njema, atakaye aje mwisho awarithishe pepo zenye neema. Na sote tuliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu atupe afya njema, kipato cha halali, mafanikio ya kidunia na akhera, hatimaye pepo zenye neema. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba sasa nikabidhi risala hii pamoja na BOQ ikiwa ndani.
Takbir! Aswaliwe Mtume Muhammad. Naam, hiyo ndio risala ya chuo imekabidhiwa kwa mgeni rasmi na katibu mkuu. Naam, baada ya risala hiyo muhimu sana ya chuo, sasa hivi ni wakati wa kupata maneno, na sote tumegawanywa katika mafungu matatu: fungu la mashehe, fungu la viongozi wa kisiasa na fungu la serikali. Kwa hiyo hadhara yote hii imetolewa sehemu hizo tatu. Kwa hiyo kwa upande wa wanasiasa amepangwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga Bwana Abdurrahman Abdallah ambaye pia ni NEC, lakini kwa niaba yake Mzee Ali Kasim Dafa ambaye ni mwenyekiti wa CCM wa Lushoto aje hapa kutoa salamu, na ndio itakuwa kwa niaba ya wanasiasa wote, madiwani, wenye viti, wabunge na watu wote waliofika hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Jamhuri ya Zanzibar, Mufti wetu wa Tanzania, mudiri wa chuo chetu hiki cha TAMTA, mashehe wote ambao mko jukwaa kuu, itifaki imezingatiwa, lakini mkuu wetu wa mkoa nimeambiwa yuko hapa. Niko hapa kumwakilisha mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, na cheo hiki cha mjumbe wa kamati kuu amekipata kuanzia leo, nadhani kwa baraka za shughuli hii ambayo ni tukufu. Kwa hiyo amenituma nimwakilishe, Katika hadhara hii tukufu. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Lushoto. Mwenyekiti wetu wa mkoa amenituma kwanza kuwashukuru kwa heshima mliompa kumwalika katika shughuli hii. Anawashukuru sana. Lakini pia chuo hiki cha TAMTA katika nchi yetu hii ya Tanzania kimekuwa ni kisima cha kuchota maarifa. Tumekuwa tukipata faida kubwa na maarifa mengi kutoka kwenye chuo hiki.
Assalamu alaikum. Kama nilivyokuwa nimeanza kuzungumza kwamba chuo hiki ni chuo ambacho kimekuwa ni fahari kwetu katika mkoa huu wa Tanga, lakini katika nchi ya Tanzania kwa ujumla. Chuo hiki kimekuwa kisima cha kuchota maarifa ya dini yetu ya Kiislamu, lakini na maarifa ya maisha kwa ujumla. Mfano wa hilo ni kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Tanga, ambaye ni mwanafunzi wa chuo hiki. Yeye ni ustadhi wa kule, alikuwa kule Pangani, lakini ameingia kwenye siasa na kwa umahiri wa chuo hiki amekuwa ni kiongozi wa mfano, amekuwa kiongozi bora kwenye siasa za nchi hii, na hii ni kwa sababu ya maarifa aliyoyapata katika chuo hiki. Na wengi na wengi katika nchi hii tunanufaika kwa maarifa yao kutoka kwenye chuo hiki. Kubwa ni kuwaombea waasisi wa chuo hiki ambao wametangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awarehemu. Lakini na wale ambao wanaendeleza kutoa maarifa katika chuo hiki, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili tuendelee kuchota maarifa ya chuo hiki. Lakini pia amezungumza msemaji hapa kwamba tutafanya dua ya kumwombea mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili yeye na wale wanaomsaidia katika chama na serikali waendelee kufanya siasa ambazo zitatufanya na sisi kuwa na amani katika chuo hiki, lakini katika nchi kwa ujumla. Hilo ni jambo muhimu na kulikumbuka kila mahali ambapo tutakuwa na mkusanyiko, kuendelea kuiombea amani ya nchi yetu. Amani ya nchi ni muhimu, na pale popote utakapoona hakuna amani, basi ujue kuna wanasiasa wamefanya siasa ambazo sio nzuri. Kwa ndio maana tuna wajibu katika nchi yetu kuendelea kuwaombea wanasiasa waendelee kufanya siasa nzuri ambazo zitaleta amani katika nchi yetu. Na mwisho niombe yale ambayo nimeyazungumza hapa mazuri, basi ni ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Tanga, na kama nimezungumza ambalo ni baya, basi hilo ni la kwangu, sio la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakariri kuomba radhi kwa mapungufu yote yanayojitokeza na yenyewe yako nje ya uwezo wa kibinadamu, ni mambo ya kitaalamu kiumeme, unazimika hapa hapa unawaka, lakini mafundi wetu alhamdulillah wanaendelea kuturekebishia mazingira haya na insha Allah mambo yatakuwa mazuri. Hivi sasa ni zamu ya mashehe na shekhe aliyeteuliwa kuzungumza katika hadhara hii kwa niaba ya mashehe wote. Hivi sasa ni zamu ya kupata nasaha za mashehe, na kwa niaba ya mashehe wote Tanzania, wageni wote na watu wote Waliokuwepo hapa, atakayefanya kazi hiyo ya kutoa nasaha ni Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tutambue pia kwamba ni Alhaj mpya kabisa ambaye ametoka katika viwanja vitakatifu vya Maka. Kwa hiyo yale maombi yote ya dua zote zilizoombwa, dua ya kuiombea nchi, dua ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na wasaidizi wao katika serikali zote mbili, dua ya kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi mahususi, lakini dua ya Alhaji Abdul Zakaria, kadhalika dua ya wale wote waliojitolea kwa hali na mali kufanikisha majambo haya, na mwishowe ni dua kwa ajili ya kurahamu warehemu wazee wetu Sheikh Muhammad Ayub na ndugu zake wote. Dua zote hizo amekabidhiwa yeye Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo namuomba Sheikh wa mkoa wa Tanga Sheikh Juma Ali Buchu aje hapa, aje amkaribishe Mheshimiwa Mufti. Lakini pamoja na hizo dua, Mheshimiwa Mufti atafanya kazi pia ya moja kwa moja kumkaribisha mgeni rasmi kwa niaba ya mudiri wa Madaris Shamsia. Kwa hiyo Sheikh wa mkoa kumkaribisha Mufti, afanye dua, Mufti atoe nasaha, Mufti amkaribishe mgeni rasmi. Yote haya, karibu Sheikh wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kazi niliyopewa ni fupi na inshallah niitekeleze kwa kuchunga wakati. Sasa hivi nimkaribishe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali ili uje utoe nasaha kwa umma huu wa Kiislamu ulio mbele yako. Tafadhali Mufti. Tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Zanzibar ambayo tunamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mudiri wa Madaris Shamsia Muhammad Kigoda, Mheshimiwa Mwenyekiti wa TAMTA na Katibu wa TAMTA, Mheshimiwa Naibu Mudiri, Mheshimiwa viongozi wote wa serikali kwa ujumla mliohudhuria na mashehe wote mliohudhuria, Mheshimiwa mama yetu aliyetangulizana na Mheshimiwa makamu wa rais wa kwanza Zanzibar, mama yetu hapo, ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Tanga, lakini safari na mimi nimetanguliza mke wangu pia naye yupo. Waheshimiwa mashehe, maasatidha, wanafunzi, wapenzi wa TAMTA, mashehe wa taasisi mbalimbali waliohudhuria, Viongozi wa vyama mliopo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimefurahi nimepewa kazi nyingi kama vile mbeba kazi nyingi, na mtu mmoja ndio mbeba kazi nyingi, kuadhini yeye, kujibu yeye, kuswalisha yeye, kujaji yeye, dua yeye, mawaidha yeye, kufunga milango yeye. Sasa leo alhamdulillah, kwa baraka ya mwenyewe al-Allama bin Sheikh Al-Ratib Sheikh Muhammad Sheikh Ayub, tunapata baraka leo ya kusimama tukiwa na nafasi hii. Mwenyezi Mungu sote atuelezee mambo yetu. Mimi kabla sijafanya nilichotakiwa kufanya mbele, ikiwa mojawapo ni lile kubwa la kukaribisha mwenye hadhara hii kwa leo, ambaye ni makamu wa rais wa kwanza Zanzibar, niwakumbushe ndugu zangu kazi aliyofanyia Sheikh Muhammad. Siku zote kila nikiangalia naona bado hajafanya jambo linalofanya Sheikh. Bado tunafanya mazoea tu kwamba ni mwana Shamsia, lakini Shamsiyun ndio tunakuja kuja tunalazimika kama alivyoweza kuwekea mpango hii mwenyewe, lakini hapa tuangalie kama ni ya Shamsia. Ndio maana kwanza nipongeze elimu hii mwadaki Shamsia al-Allama Sheikh Muhammad Khatib Kigoda pamoja na naibu wake kwa kazi ambayo wamefanya, ambao wenyewe katika shughuli kubwa kuwepo hapa. Usomeshe hujui utakula nini, usomeshe hujui mchana ni upi, usomeshe hujui usiku ni upi, lakini wewe uone kusomesha uendelee nako kama ni kufa pia hapo. Ni jambo la kupongeza sana ya Muhammad Khatib Kigoda, Sheikh Ramadhani Mabruki pamoja na viongozi wote, mwenyekiti, katibu na wengine wanawalimu ambao wanafanya kazi na hakika hakuna ambacho anapita hapa kila hali. Madarisi tunazijua zenye ukubwa kama huu, walimu wake wanatosha, walimu wake wanatosha. Nimetembea sana mkoji, nimeona namna hiyo watu wana walimu wake wote ni walimu wazuri, wako hali nzuri. Sasa wengine wana kazi kubwa kama waliofanya hawa hapa, waliofanya wao ni ndogo sana, lakini wanapata mapato makubwa sana. Lakini sisi mashehe zetu wanapata kazi kubwa sana, alafu hawana chochote. Ni jambo kubwa sana. Wamefuata vizuri shekhe, wameelewa vizuri shekhe, na maneno ninayakuu inamhusu shekhe, anamwashiria ule msemo kwake, anta al-imamu alladhi narju bi ta'ati yawma nushuri min arrahmani ridwana. Anta ay Muhammad bin Sheikh Ayub awdahta lidinina ma kana multabisan jazaka rabbuka anna fihi ihsana. Maneno makubwa yanamhusu shekhe kwa kazi aliyoifanya, na mtu anapata thamani au anathamilika kwa ile kazi aliyoifanya. Jaribu kufanya mahesabu kwamba shekhe kazi aliyoifanya thamani yake ya namna gani. Amekamilisha yeye, ameikamilisha Tanzania. Leo tukizungumza Tanzania katika elimu, tunazungumza mashehe zetu kama hao, tunaweza kumtanguliza Sheikh Muhammad Zaid kafanya kazi kubwa sana ndani ya nchi, lakini pia shekhe amekamilika nje ya nchi. Siku moja ndio alisimama pale ndio nafasi kusema, ikasema mimi nimepata kuona mwenyewe Saudia, nimekutana na mashehe pale, kisha wanauliza huyu Sheikh Muhammad Sheikh Ayub, uliona jina lake wakati wa kwenda kuzika, uliona ile harakati za mazishi, ule mwanashehe mkubwa sema wapi? Na huko kumuona kweli watu wamejaa mfereji, inatosha kwamba haina haja ya kujua kusoma wapi. Yule kazi aliyofanya Ni kazi kubwa kabisa ambayo sio kazi mchezo. Wanathamilika mpaka nje. Leo hakuna jina ambalo lilizungumza Saudia la Sheikh Muhammad akikosekana tu. Kuna juzi kuna mtu mmoja Sheikh Imam wa Haramain Sudais, ilikuwa na kikao kidogo, tulikuwa na kikao. Nilimuulizia nikamuuliza Sheikh Mwalimu, unajua Saudi? Hii ni kuonyesha thamani ya nani? Sheikh Muhammad Sheikh Ayub. Sisi wenyewe tunajua tunafurahi. Wala sisi hata kama hatutaki kuipandisha daraja ya Sheikh au kuita kumkamilisha Sheikh, Sheikh ana thamani tu. Faturu yazdadu husnan wa huwa muntafi wa laysa yanqusu qadran ghayra muntafi. Wewe hata ukiamua kwenye kiti Sheikh vile vile thamani yake. Yule Sheikh Muhammad Sheikh Ayub. Naomba ndugu zangu, wenzangu, tulishughulikie sana jambo la Shamsia katika masuala ya maendeleo, katika masuala ya uchumi, katika masuala ya kuboresha hapa. Tuanze na kuboresha, boresha mudiri na nani yake yote na jopo lake lote, mwenyekiti, katibu na watu wake wote katika upande wa utendaji, lakini na waalimu wenye kufanya kazi wote, tutafute mbinu tukaboresha. Hii ina maana kwamba kila mmoja katika sisi akitoka hapa enda akatafakari namna gani tunafanya kuhusiana na Shamsia. Shamsia imetupeleka mbali jamani, hii hamjui tu, lakini labda tungependa mbali kule tungejua Shamsia inafanya kazi gani. Shamsia inafanya kazi nzuri. Hata wale vijana wale wakati waliotoka Shamsia wanaopeleka Moroko, maana mimi na nafasi za scholarship 200 kila mwaka tunapeleka watu 40. Katika watu 40 aliniletea mudiri hapa wanafunzi ambao pia wanafanya vizuri wakwenda kule, lakini kule pia wanafanya vizuri, kule pia wanafanya vizuri, kuonyesha kwamba ni kazi gani inafanyika huko. Watu wana hamu ya kutaka kutembelea, na hamu ya kutaka kutembelea, kwa sababu vijana ni wachache wanakwenda kule wanafanya vizuri. Haya, nafikiri tunasema tuunganishe kufanya, na sasa tumefikia wakati tujaribu kufanya mbinu sasa tuondoke kwenye madrasa. Madrasa za mwaka 57 mwaka 57, sasa ifikie katika ngazi ya chuo kikuu, na tayari hii chuo kikuu ila bado kujafanyika ile mipango ya kuisababisha hiki sasa chuo kikuu. Kwa hiyo mipango inayowekwa iliyosababisha sasa ikaambiwa chuo kikuu. Watu wameleta viwango vidogo vidogo vikubwa hapa Tanzania. Tunaacha kujenga chuo kikuu hiki. Hebu twende tufikie mahala kuite wataalamu, kuite nani, tuangalie namna gani tunafanya kuhusiana na chuo hiki cha Shamsia. Na mahala hapa tutafundisha wanapata vitabu pengine wito ili tuone Tanzania kuna chuo kikuu. Ndio kipo. Ndio kuna chuo kikuu kile Shamsia. Ni chuo kikuu kweli, ila hapajaambiwa tu kwamba ni chuo kikuu. Nataka nielewe vizuri bwana. Yaani aibu kuwa Tanzania nzima hatuna chuo kikuu chenye mustawa ule wa chuo kikuu ambao ule unajengwa tunapangwa pangwa. Hapa tumepita hata hiyo mfano tunaposomesha elimu ya nahwu tunampeleka mtoto mpaka anafikia katika kitu kinacho asoma kitabu kinachoitwa Alfia Ibn Malik, فائقة الألفية باللغة وهو بسبب حادث تفضيلا. Hii alfia ni marhala yake wanasomeshwa watu chuo kikuu. Sisi tunasomeshwa watu kwa nini? Sasa chuo kikuu ni chuo kikuu. Nikufanyika ile mipango tu ile kitaalamu ile ambayo wataalamu wapo tunawajua, tunaweza kuwaleta hata huko nje tunaweza kawaida wakaja tukileta na basi zetu hizi tunaona nazo na utaratibu na mipango ya kufanya tunaendelea. Nadhani tumefikia mahala kama hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba mambo haya uyatilie maanani na uyakodolee macho na uyatazame kwa jicho la matumaini na mazingatio.
Kabla hujafikia katika kupandisha, kwanza kale tuangalie namna gani tunawapa walimu, wanawasaidia vipi. Akazungumza katibu hapa, amezungumza katibu cha kubwa hili, haiwezekani. Faruba makhbasatin sharrun min at-tuqa, njaa sio mchezo, ndio kitu kizito sana. Nilikwenda kule Jamia al-Azhar, alafu nilikutana na Muhammad Mukhtar Goma ambaye ni waziri al-awqaf wa shughuli al-islamia. Ndio sasa kidogo asubuhi na mchana, basi mpaka kesho. Imetengenezwa na jana namna hiyo, wanaambiwa watu wapokea watu hebu ondoeni, jaribuni kutengeneza bajeti muongeze katika chakula kingine cha tatu, yaani jumla watatu. Wengine kwa tano akaambia moja tayari ni jambo ambalo limekamilisha sasa hivi milioni 3. Wale wanaokwenda hayo wazungumze tafadhali, milioni 3 iliyoomba mimi imekubaliwa na watu wanakula milioni 3. Sasa hapa tule milioni 4. Milioni 4 wala kwa sababu mihogo ipo, nazi ipo, mchele upo, kila kitu kipo, na vile vile hizi kulinganisha na kule. Tule milioni 4. Mheshimiwa, ili nataka kidogo nikuachie sisi watu wa kazi hii ufanyie na tuone namna gani tunafanya katika kuipromote hii iko katika maeneo yote, maeneo ya kielimu, maeneo ya kidini, maeneo ya kimalezi ipo, maeneo ya kisiasa ipo. Maana sasa kupiga kura tunakuja kuchukua watu kwa wote hapo ni watu ambao wamesoma maadili mbalimbali, tutapata unaweza kupiga kura kila eneo hapo, mambo ya kijamii wapo, mambo ya hikma na namna gani wale mambo sawa wapo, mambo ya dua. Kwa hiyo hiki sio cha kushikwa, sio cha kuachiliwa. Yaani kushikwa sio kama hili ni balaa katika nchi. Hiki ni chuo cha kushikwa. Na vyuo vingine kama ile Matanga tuna Shamsul Maarif, tuna Zaharau, tuna Mahawa, tuna Ilminaini, tuna ni vyuo vya kushikwa, ni vyuo vya kushikwa, kwa sababu mna ndani yake watu wasomi, watu wenye uwezo wa kuelewa, watu wenye hikma, watu wenye kuishi na jamii, wenye kupambana na kuleta na kufanya maadili yawe mema. Sasa hivi tunataka mmomonyoko wa maadili. Tunatangaza kabisa, tuna kitabu changu kinazindua tarehe 5 siku ya Jumatano tarehe 5 tunafuata makao makuu cha mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu atakuwa ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo tunawaalika watu wote waje kwa ajili ya kuzindua kitabu hicho. Hapa wanafundishwa mambo kama haya, mnapata wananchi wazuri wenye kila kitu. Mwisho niseme laula shamsu ma zalat dunya, laula shamsu ma zalat dunya, lau sijua kisingeliondoka, isingeliondoka giza, giza sikuondoka. Sasa ni mpaka kutunzwa kupiga 57 mpaka leo miaka mingapi? Miaka 67. Sawa, umri mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo kwa miaka ya kutosha. Nichukue nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mligo wako katika hija mwaka huu, na mwaka ulikuwa mzito kidogo, kwa sababu ya jua lilikuwa kali kufikia mpaka digrii ya 51. Watu wengi wameanguka na wengine wamepoteza maisha. Mbele yangu wamekufa watu wawili kwa ukali wa jua na hali ilikuwa ngumu, lakini alhamdulillah salama kwa Tanzania. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu iwe na amani, ajalie nchi yetu iwe na utulivu, ajalie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na Doktora awe na amani, awe na utulivu, na ape uwezo wa kuweza kuiongoza nchi yetu pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wasaidizi wao wote. Mwenyezi Mungu awajalie wawe weledi, awape tawfiki ya kuweza kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Lakini Mwenyezi Mungu tunaomba alete baraka katika nchi yetu, na wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaondoshe maradhi yao.
Wenye makero Mwenyezi Mungu aondoshee makero yao, wenye shida Mwenyezi Mungu aziondoshe shida zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatue matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakilie haja zao, wenye makusudio yao Mwenyezi Mungu atimize makusudio yao, na atughufurie madhambi yetu na atustiri aibu zetu. Fala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dua hii fupi na kuendelea katika maendeleo yote. Na kuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe ndio uzungumze sababu ni uwanja wako, wewe una muda unaweza kuzungumza, unataka kuamua uzungumze mpaka asubuhi, si kazi yetu kusikiliza. Najua umetuletea mambo mazuri leo. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi nabiyina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa mzee wetu, mwalimu wetu, Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir, Mheshimiwa mwenyeji wetu mwenye serikali hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga, Bwana Mudiri wa Madrasa Shamsia Sheikh Mohamed Kigoda, mwenyekiti wa TAMTA Sheikh Mudir, naibu mudiri Bwana Maruk, katibu mkuu wa TAMTA Ndugu Mohamed Zikri, viongozi mashehe wetu wa mikoa mbalimbali ya Tanzania, viongozi wa taasisi za dini mliopo, viongozi wa serikali mliopo, ndugu viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali, mashehe wetu, walimu wetu, wazee wetu, walimu wetu, ndugu wanafunzi, ndugu wanahabari na ndugu sote tuliohudhuria kwa ujumla, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kuungana na nyinyi nyote katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hakika aliyotupa hii ni fadhila kubwa, tukakutana katika viwanja vya ardhi hii kwa ajili ya jambo la kheri kabisa, kuadhimisha na kujikumbusha elimu juu ya dini yetu. Hili ni jambo kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu kuwafikisha tukaweza kulifikia hivi ni jambo tumshukuru sana. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa viongozi wa TAMTA na wa madrasa hii. Kwa hakika hapa lazima niungane na wana mzee wetu Mufti kwamba kuita hii madrasa kidogo unaona kinyumenyume, lakini naamini tutafika huko tunakotaka kufika inshallah. Kwanza nawashukuru kwa mapokezi mazuri mlionipa tokea nimefika. Kwa nyote nasema asanteni sana. Mmenifunza kwa namna gani mtu anaweza kuwa mwenyeji mzuri.
Hili ni darasa la kwanza nililipata kutoka kwenu. La pili, kabla sijaendelea, naomba nichukue fursa hii washukuru kwa dhati kabisa nyote na sote ambao tumehudhuria katika hafla hii. Kwa hakika hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu tumehudhuria katika jambo ambalo si la mafao ya mtu binafsi. Tumehudhuria katika jambo la imani, katika jambo la kutukuza na kukuza jambo muhimu sana. Hii naamini itakuwa ni funzo kwa wengine wenzetu wa Tanzania wengine ambao kwenye shughuli kama hizi si aghalabu kupata mahudhurio kama haya, tena wakubwa kwa wadogo. Jioni hapa nilihudhuria katika zafa, na kwa kweli ilinisisimua sana kuona maveterani walikuwepo, vijana wa zamani walikuwepo, watu wazima walikuwepo, vijana walikuwepo, watoto walikuwepo. Na sasa hivi kuona kwamba sote hapa tumeshirikiana katika jambo hili, akina baba na akina mama, huu wakati mkubwa kidogo, lakini tupo na tunaendelea kwa utulivu katika jambo hili. Kwa hakika mimi naomba niwapongeze na niwashukuru kwa dhati kabisa. Ndugu washiriki tulioko hapa, nimekuja katika shughuli hii kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo naomba la kwanza niwape salamu zake. Alikubali mwaliko huu na alitaka awepo pamoja na nyinyi katika shughuli hii, lakini mambo yameingiliana, na ndio maana akasema kwamba siwezi kumtuma mtu mwingine yeyote, naomba ni mpeleke mtu ambaye ni msaidizi wake namba moja, naye ni mimi. Kwa hivyo naomba na yeye anaomba mkubali kuhudhuria kwake kwa kupitia kwake, naamini tumekubali. Jengine naomba sote kwa pamoja tumetangulia hili, lakini naomba kwa pamoja kutoa pongezi za dhati kabisa kwa uongozi wa mama yetu, kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake wa wema, uongozi wake mwema, nchi yetu alhamdulillah imetulia, tunaendelea kwa amani, tukiwa na matumaini, tukiitamani na kesho yetu ije, kwa sababu usipokuwa na uongozi mahiri, uongozi mwema katika jambo la mwanzo ambalo mtu unadhulumiwa ni kesho yako. Mtu ikiwa umefika pahala kutamani kesho ifike, unaiogopa kesho kufika, basi kwa hakika umechukuliwa jambo kubwa sana katika maisha. Kwa hivyo naamini kwa dhati kabisa, naomba nichukue fursa hii kumshukuru kwa sababu ya uongozi wake. Leo ndio tupo tumeweza kuhudhuria hapa kwa amani, kwa utulivu na kwa upendo baina yetu. Napenda nichukue fursa hii pia kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa kutimiza umri huu wa miaka 67. Miaka 67 ya kujenga, miaka 67 ya kutekeleza. Kwa hivyo tunawashukuru, tunawapongeza Mnafanya kazi kubwa, kwa sababu mnafanya kazi ya kuisaidia nchi yetu kutulia. Nyinyi ni walezi wa imani, na kwa sababu ya ulezi wenu mwema, nyoyo za watu zimenyooka na nchi yetu alhamdulillah imetulia. Kwa mchango wenu huu, inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie baraka katika hilo. Lakini sote naamini tunakubaliana katika hili kwamba hatuwezi kutimiza kuizungumza, kuitaja Tamta na madrasa hii bila kumtaja mzee wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu almarhum Sheikh Muhammad Ali. Ametajwa sana hapa, ametajwa kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Tuliobakia sisi ni warithi wa kazi yake hiyo njema. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kazi hiyo kuifanya kwa uadilifu, kwa uwezo, kwa juhudi, kama ambavyo yeye alitangulia kuitekeleza. Kwa hiyo tumwombee dua yeye na wenzake ambao wametangulia na ambao wametuachia kazi hii. Tunahusiwa na mimi huwa napenda kuzingatia sana wasia. Leo niko kwenye katikati ya bahari ya weledi, katikati ya bahari ya wajuzi waliosoma wanaofahamu. Sasa tunaambiwa kwa kwenye katikati ya bahari ya namna hii kuwa mchache wa maneno, maana ukiyarefusha unaweza kuna pahala ama ukateleza au ukakafilika pengine. Kwa hivyo na mimi kwa sababu hiyo, na ameshasema, nimetangulia kusema maneno mengi mazuri makubwa ya muhimu ya kuzingatia, na mzee wetu hapa ametumalizia vizuri juu ya kazi iliyoko mbele yetu ya kuimarisha taasisi hii na kuimarisha taasisi kama hii. Hii ni kazi yetu sote, na mimi niwaamini kwamba sio tu nitakuwa leo ndio nimekuja kama mgeni, lakini kwa kazi hii na mimi nitakuwa mwenyeji, na inshallah nitaichukua ili niwashajiishe na wengine tuweze kuifanya kazi hii, na inshallah zile salamu ambazo zilikuwa zifike kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar nitazifikisha na wengine vile. Niseme jambo mambo labda niseme mawili au matatu. La kwanza, kazi hii ambayo mnaifanya, kazi hii ambayo madrasa hii na nyinginezo imekuwa ikifanya, kazi ya kukuza elimu, kazi ya kuendeleza elimu. Hii ni kazi tukufu, kazi muhimu sana, sote tunaifahamu, kwa sababu ni elimu ndiyo inayotofautisha binadamu na viumbe wengine. Tokea alipokurukiwa binadamu, utukufu wake, upekee wake, dhamana yake akakubali, Mwenyezi Mungu akampa dhamana, basi ni kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo kwamba tunafanya kazi hiyo ni jambo kubwa sana. Tunafanya kazi ya kuendeleza elimu, ndiyo tunafanya kazi ya kuendeleza utukufu wa binadamu, kwa sababu binadamu Mwenyezi Mungu baada ya kwamba akampa uongozi, ukhalifa katika ardhi, utakuwaje khalifa bila elimu?
Lazima uwe na elimu. Kwa hivyo kuiendeleza ni jambo muhimu sana. Lakini wengine wanadhani kwamba tuko hapa au katika madrasa hizi tunasoma elimu ya dini ya Kiislamu. Wanasahau kwamba katika dini ya Kiislamu elimu iliyomo ni elimu ya kila kitu. Ni elimu ya kila kitu. Wakati mwingine inawezekana hata sisi wenyewe Waislamu tunadhani tunakuja kusoma dini. Dini maana yake nini? Sijui waoleni watatafsiri nini maana dini, lakini unaposema na kuamini dini ni pamoja na dunia na mazingira yake na maisha yote ya mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu akatuthibitishia mfano kwenye Qur'an, elimu iliyomo ni kubwa mno. Ukimwona kijana wetu kabeba ana Qur'ani kifuani, huyu ni mtu ambaye kabeba elimu kubwa sana. Na laiti ingekuwa hii elimu ya Qur'ani, laiti ingekuwa ni jambo la kulipiwa, ingekuwa Mwenyezi Mungu hakuleta afanya rehema zake, ikawa inafundishwa kaitoa yeye bure, inafundishwa bure, inafundishwa kwa utaratibu unaofundishwa, utaki kuanza kuifundisha yeye mwenyewe. Basi sidhani kwa elimu iliyomo, sidhani kwamba kwa hii Tanzania kama ingekuwa ni elimu ya kulipia, sijui kama kuna watu wanaozidi 10 au 20 ambao watoto wao wangeweza kuwalipia kusoma Qur'an kwa ile elimu ambayo imo. Mifano imo mbalimbali, maana sayansi imo humo, ufundi imo humo, kila elimu imo ndani ya Qur'an. Ukitizama binadamu tunaoita leo wanasayansi walihangaika zaidi ya miaka elfu kutafuta asili tu ya dunia ilianzaje. Katika elimu ngumu katika dunia wanasema ni cosmic science, ni elimu ya dunia na ilipoumbwa. Kwa wanaojua wanajua kwamba hii dunia yenyewe peke yake ni muujiza. Vipi inafanya kazi, vipi inakwenda. Wamehangaika miaka mingi na kutumia pesa nyingi, lakini wakaja kukuta kwenye Qur'an wameelezwa kwa maneno machache, lakini yamemaliza kila kitu na mengine na mengine ambayo yaliwatata binadamu, lakini elimu yake imo ndani ya Qur'an. Kwa hivyo hili ni muhimu, tukilijua tutajua kwamba tunachosoma ni kitu kikubwa, na elimu hii tunaitoa, tunatoa elimu kubwa sana. Lakini jambo jingine katika elimu hii tunafundisha mambo mengi, tunafundishwa mwenendo wa binadamu, namna ya kuishi. Bahati mbaya Waislamu tunayo haya, tumepewa fadhila hizi, tumepewa elimu hii, lakini wenyewe wakati mwingine tunaona ni mazoea. Nilikuwa nawaambia wakati fulani pale Dar es Salaam kwamba leo ukitizama ulimwengu unapokwenda kufunga, kuna watu wamekuwa matajiri kuwafundisha watu kwamba kufunga ni dawa. Wamechukua elimu iliyofundishwa, leo imekuwa kama ni jambo, na hii hawafanyi waliokuwa Waislamu, wanaofundisha zaidi watu wasiokuwa na elimu hii, wasiokuwa, lakini wameiba huku huku wakaifanya ni ya kwao, na leo wanatumia. Tasikia siku hizi intermittent Fasting, kufunga dawa. Nasema leo sisi mbona haya mambo tunayo tamani, lakini sisi tunaona ni ibada, hatuoni kwamba hii ni elimu ambayo tumepewa na tunaweza kuitumia kuifundisha dunia. Leo tiba ya kama asali imekuwa duniani ni jambo kubwa, na watu wanafundishana, wanaelezana. Nilikuwa naambia kuna bwana mmoja maarufu, mwandishi maarufu anaitwa Robin Sharma. Yeye kaandika kitabu, kawatajiri, kawamilionea kwa kitabu hicho cha umuhimu wa kuamka alfajiri na ukaanza kazi zako baada ya kitabu anakiita 5 AM Club, klabu ya watu wanaoamka saa 11 alfajiri, si ndio sisi? Na si ndio sisi? Lakini yeye kaandika kitabu 5 AM Club, kimetafsiriwa katika lugha 90. Anaeleza ni uchache wa yale ambayo sisi tunayajua katika elimu tunayofundishwa katika dunia. Yeye kitabu chake hicho kimetafsiriwa katika lugha 90. Au za 10 sijui. Ni mambo yetu, elimu yetu tuliyofundishwa wenyewe, tunaona tu kwamba kuamka alfajiri maana ni sala, si ndio? Tunakwenda kusali, tunazingatia zaidi fadhila tunazopata, tabia kwenye sala yenyewe, askari utakazoleta, lakini ndani yake kuna jambo kubwa la kimaisha. Kwa maana anasema dini, elimu tunapewa ni pamoja na maisha yetu kwa ujumla wake. Kuna wengine wameandika vitabu vya uongozi. Huyu huyu mwandishi kwa mfano katika kitabu inaitwa Who Will Cry When You Die, nani atakayelia utakapokufa. Lakini ukichukua aliyoandika yote, una hakika kwamba haya kayapata katika dini yetu ya Kiislamu. Mwenanda ya kuwa na mwenendo mwema mpaka ukiondoka wenzako wawe na masikitiko, waone tumeondokewa. Kayachukua yale, siyaoni kama yale kayapata pengine, hawezi kuyapata pengine kama si huku katika dini. Na kauza vitabu vingi, na wengi ukienda kwenye ofisi yao kitabu anasema cha kwenye deski, lakini huyu pengine mwingine hata hajui kama haya kayatoa kwenye elimu dini ambayo sisi tulitakiwa tuwe mstari wa mbele. Kwa hivyo wazee wangu, walimu wetu na wenzangu nyote, niseme tu kwamba madhumuni ya kueleza haya kuonesha ukubwa wa hili jambo ambalo tunalifanya. Si watu kuja kusoma, tunafundisha maisha katika nyanja zake zote, na hili ni jambo kubwa sana. Na tunaposema kwamba tuliendeleze, basi huu unakuwa ni wajibu wetu katika kuliendeleza. Sasa tutaliendelezaje? Sote tunalia uwezo wetu mdogo katika kuyaendeleza mambo haya, lakini mimi niseme kitu kimoja, na naomba hivi niseme hapa kwa sababu ipate kutufanya tutafakari.
Kule Zanzibar walipokuja Waingereza, kusoma kwenye taarifa zao, walipokuja Waingereza waliona pahala ambapo wenyewe wanasema hawajawahi kuona pahala ambapo pana utamaduni ambao si yaani ustaarabu uliopindukia, na wao walisifu ustaarabu ule, si tu hapa makundi mengine, lakini walisifu namna gani Zanzibar kwa sehemu kubwa inaendeshwa kwa kutumia mali za wakfu. Ndio jambo walilosifu, kwa sababu Waingereza wao wanaamini mno katika, wanasema charitable yaani shughuli hizi za kutoatoa, na ndio maana wako kwenye sheria zao hata za kodi, basi wameweka utaratibu maalum, ukitoa wanakusamehe kodi kwa kiasi kikubwa kuliko ukifanya kingine chochote. Lakini wakakuta kumbe wametanguliwa kwamba katika Zanzibar ukitizama takriban kuna mashamba mengi yamewekwa wakfu ili yaendeshe misikiti, yaendeshe shughuli za dini, tena mengi sana. Kwa mfano, wengi hili hawalifahamu, lakini kwa mfano kuna mji pale kule Pemba unaitwa Chake Chake. Chake Chake ni mji ambao asili ya kuwa kwake ukawa mji ni wakfu ambao aliweka bwana mmoja akiitwa Nasr bin Khalid, aliweka wakfu ule mwaka 1850. Akasema kila alikuwa mtu maskini hana pa kujenga, aje ajenge hapa, namwachia bure. Waingereza walipokuja na ndio watu wakajenga, walipokuja wakaanzisha mahamia ya serikali Zanzibar kuiweka chini ya mahamia mwaka 1890. Katika kupitia kuona namna gani ya uendeshaji wa serikali, walipokwenda kule Pemba wakalikuta hilo, wakawaita wale nani watu wao wanahusika, wakasema sasa, mbona haitumiki kama inavyotakiwa? Wakajua kwamba hakuna usimamizi mzuri, na wao ndio wakachukua hatua ya kuanzisha kamisheni ya wakfu Zanzibar mwaka 1907. 1907 ili kuleta usimamizi mzuri wa wakfu, na wakawashawishi wale wanaohusika, bora wale mahakamani lipatiwe ufumbuzi, ijulikane, je, uendelee kwa wakfu au siendelee kwa wakfu. Na wahusika ndio wakapeleka kesi, na kupitia kesi ile ndio sisi wengine tunasoma kwenye vitabu vya sheria vinavyoweka kumbukumbu za kesi kujua kumbe ilikuwa hivi, ndio maana mwisho ikaishia kesi hii mahakamani. Sasa waliliona hilo, tujiulize sisi, haya mambo haya tunayaendeleza, lakini kwa kiasi gani tunatengeneza hii mfumo ya kuweza haya kuweza kuyasimamia na yakaleta tija kwa waliokusudia. Na moja ambalo nilitaka nilizungumze hapa, wazee wangu, kuna viongozi wengi hapa, kuna maulamaa wengi, Waislamu wa Tanzania na Uislamu ulioko Tanzania una haki zake kwa Waislamu. Waislamu wa Tanzania na Uislamu wenyewe una haki zake kutoka kwa Tanzania, kwa Waislamu.
Haki ile ni zaka. Haka zaka ni haki ya Uislamu, ni haki ya Waislamu. Ama sivyo jamani? Leo umeuliza wengi hawatoi zaka, si kwa sababu hawataki. Wengi hawatoi zaka kwa sababu hakuna mfumo wa kulisimamia jambo hili. Wapo Waislamu wenzetu wa nchi mbalimbali ambao wameweka mifumo hii na wanaisimamia na Uislamu unapata haki yake, Waislamu wanapata haki yake. Ndio maana katika nchi za wenzetu wengine mwalimu wa madrasa analipwa sawa sawa na mwalimu aliyeajiriwa serikalini au aliyeajiriwa pale, kutokana na nini? Na haki hii. Na bahati mbaya sasa, hili sio huku, hata kule Zanzibar ndio tunahangaika nalo sasa hivi, lakini tumeona binafsi mimi wanatembelea katika baadhi ya nchi, wanatafuta pahala kwa kile wanachokikusanya kwenye nchi yao kwenye mifumo kama hii, wapeleke kuwasaidia Waislamu walioko katika, na ni pesa si haba, ni pesa si kidogo. Na hili ndio itajenga Tamta, itajenga Shamsia, itajenga na mengine. Tulipofanya juhudi ya kwanza kule Zanzibar, walijitokeza baadhi ya watu wakalipa shilingi milioni 500 watu wawili, na wakasita kwa sababu aliona kwamba hapajakaa sawa, lakini watu hao wawili kati ya wengi. Ndio maana sasa hivi tunafanya juhudi ya kusema lazima tuwe na chombo madhubuti isimamie hii. Sasa hivi imekuwa bahati mbaya, wengine wanaotoa, wengine wamefanya miradi, wapo watu waadilifu, kuna wengine si waadilifu, wanapewa hizi, wanafanya wenyewe wanaotaka, kulikuwa ni miradi yao binafsi. Huo ndio ukweli wa mizani wakati mwingine au, lakini tutakapokuwa na chombo maalum, nasema Uislamu utapata haki zake, Waislamu watapata haki zao. Sisi sote wenye dhamana tuna wajibu, tuna dhamana katika kulisimamia ili lisimame, ili tuweze hizi haki kuweza. Na mimi naamini kwamba katika hili tukilisimamia tutaweza kujenga, kwa sababu kama ninavyosema tena kwamba elimu hii tunayoitoa mtihani mkubwa Mwenyezi Mungu katuleta duniani kutupima nafsi zetu, kutupima nani mwema nani si mwema. Katuumba, katunyosha, lakini mwisho wa siku atupa miongozo, nafsi zinyooke. Nafsi zikinyooka hakuna shida. Shida kubwa ni kwa sababu nafsi hazijanyooka, na yeye mwenyewe katupa hukumu mbili juu ya nafsi, wanaojua mimi uchache wa elimu nilionayo, kwamba katwambia waliotoka kwamba kwenye nafsi kad aflaha man zakkaha wa kad khaba. Ikinyoka nafsi yako wewe umefanikiwa, au sivyo? Na ikipita wewe. Sasa elimu hii, kazi zote tunazofanya tunapambana na kunyosha nafsi, na ni mtihani mkubwa, kwa sababu kaiweka na mpindishaji mkuu Shetani. Yeye kazi yake anasema ukitaka kunyoka mimi nitakupindisha.
Sasa njia ya kuinyoosha ndiye ambayo tuna. Kwa hivyo naomba nimalizie kwa kuwashukuru kwa dhati kabisa, na mimi niwaombe sote kwa pamoja tusione hili ni la walimu wa madrasa hii au wa chapter peke yao, tulichukulie hili ni letu pamoja, kwa sababu ni wajibu wetu. Na kwa sababu hiyo mimi niseme kwamba changamoto tulizozieleza hapa tazichukua, tutazifikisha, lakini na mimi kwa kiwango nitakachoweza, inshallah Mwenyezi Mungu aniwafikishe niweze kuhakikisha kwamba nazisimamia ili na mimi nitoe mchango wangu ambao pia ni wajibu katika kuyatekeleza. Kwa hivyo mimi katika hili naomba niwaahidi hayo na niwaahidi pia kwamba inshallah tutaendelea kushirikiana katika hili. Mimi niwatakie tuendeleze na juhudi hizi, tuendeleze na kazi hizi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufanikisha zaidi na zaidi. Haya ambayo mzee wetu hapa Bwana Mufti kueleza kuhusiana na chuo hichi kukipeleka kikawa mbele, ni kweli kama ulivyosema kwamba digrii sio ile karatasi. Kuna watu wanazo nyingi, lakini ukimwambia akupe neno la au jambo asimamie jambo la ngazi ya chini, itakuwa mgogoro mkubwa. Lakini ndio tumeweka hizo taratibu, lakini ni taratibu za kuona vipi tutajipanga. Lakini mimi nisema kwamba la muhimu kwanza hii iwe taasisi kubwa zaidi ya hapa iakisi pale ilipo, maana sasa hivi iko ni sawa sana na vile tu barobaro tena, lakini unakwenda kukuta uko KG na neno, lakini uko nasari. Utashangaa. Sasa ndio na sisi tumefika mbali kiuwezo na taaluma, lakini darasa tuliwekwa sio na sio wenyewe tumesema tunaona kwamba labda hapa ndio tulipo. Sasa hiyo ni kazi, mimi nasema tushirikiane, ni kazi ambayo wala sio ngumu. Muhimu kwanza ni kujitambua kwamba kwa ndevu hizi ndio sistahili kukaa tena katika darasa la watoto wao. Hivi sasa nahitajika niwepo darasa la juu zaidi. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie kwamba inshallah tuendelee kushirikiana katika hili, tulitekeleze kwa sababu ni la kwetu. Na hivi kwa sisi kule Zanzibar, kwa kweli mimi leo nimekuja kujifunza jambo moja kubwa sana. Maana yake sisi tuliokuwa wakubwa tunarudi nyuma, tuna wajibu sasa, nyinyi mnatuonyesha njia kwamba kijiweni ziko juhudi, lakini kwa tulipokuwa na sasa hivi tulipo, tunayo kazi ya kufanya, na ndio maana nasema tunahitaji kushirikiana. Wapo najua waliotoka kule walioko hapa wengi tunawajua na wanatusaidia sana, lakini nadhani tunahitaji kukuza mashirikiano ya karibu zaidi ili tutengeneze kitu kikubwa zaidi. Mimi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana kabisa kwa kunipa fursa hii na niwatakie kwamba shughuli yetu inshallah Mwenyezi Mungu aiwafikishe tupate mafanikio. Asante sana kwa kusikiliza.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wa kutoa shukrani, kumshukuru mgeni rasmi pamoja na kuwashukuru nyote mliohudhuria na kulipokea neno la busara na la hikma Lililozungumzwa na viongozi wetu tangu Mufti wa Tanzania mpaka Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ambaye leo amepiga shule ya sheria, shule ya historia na kila kitu katika hotuba hiyo ametupa kwa moyo safi kabisa ili tuweze kupata mafanikio. Wa kutoa shukrani kwa yote hayo ni mwenyekiti wa TAMTA mzee Sheikh Mudhir Alhaj, mzee wetu, lakini kwa kuwa yeye ni mgonjwa, hali yake ni mahmum, na wengi katika wazee wetu bado pia hali zao ni mahmum vile vile. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala baraka ya mjtamaa huu na watakatifu mliokuwepo hapa, Allah itengeneze afya yake yeye na wote wale ambao zimetetereka afya zao. Kwa niaba ya mzee wetu tunamwita makamu mwenyekiti Ustadh Abdul Ghafur Anzuari aje atoe neno la shukrani kwa mgeni na kwa wote, na baadaye itakuwa ni dua muhimu muhimu sana kusubiri dua hiyo, dua kwa ajili ya mgeni wetu na dua kwa ajili yetu sote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama kwa niaba ya mwenyekiti wa TAMTA na viongozi wote wa TAMTA kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru mgeni wetu rasmi, Makamu wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman na ujumbe wake wote alioongozana nao. Kumshukuru kwa kukubali wito wetu ambalo hili lina asili kubwa kati ya mafungamano sisi watu wa Shamsia na watu wa Zanzibar. Jambo lina mafungamano makubwa tangu wazee wetu ilikuwa wageni ambao wakifika tunafaharika na watu tunaona wanalipokea jambo hili kwa furaha kubwa na ugeni kutoka Zanzibar. Vile vile ni kupokea hotuba zake ambazo zimejaa kuonyesha mshikamano na ushirikiano mkubwa katika kazi hii ya kueneza ilmu. Vile vile mshukuru Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa hotuba yake vile vile ambayo imetoa mwangaza mkubwa kwa walimu na mashehe na jumla ya Waislamu. Vile vile washukuru mashehe wa mikoa, makamu wa mikoa, mashehe wa taasisi mbalimbali, walimu, wanafunzi wote, viongozi wa serikali na siasa, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi na usalama, na vile vile bila kusahau wachangiaji wote wa jambo hili na wote waliohudhuria, kina dada, mama zetu kule, bibi zetu. Allah hatuna cha kuwalipa, ni kumwomba Allah athibitishe malipo ya wema wenu huu katika mizani siku ya Kiyama, na hiyo ndio sababu ya mafanikio ya hapa duniani. Amin. Mwisho ni waombeaji wageni wetu wote kwa mapungufu yoyote yaliyojitokeza katika jambo letu hili, mtusamehe sana. Karibuni sana, mwakani tuonane tena inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Huyu makamu mwenyekiti Ustadh Abdul Ghafur, makamu mwenyekiti kijana Na ameanza kuibeba mikoba hii vizuri sana. Kabla ya kupeleka kipaza sauti kwa mudiri wa Madaris Shamsia kwa ajili ya dua ya mwisho kabisa, nimekumbushwa hapa na Mheshimiwa Mufti sasa akiwa kama rais wa Maahad Nuri Sunna Al-Islamia, madrasa iliyokuwepo kule Bunju Dar es Salaam, ambayo mudiri wake ni Sheikh wetu, mwalimu wetu, mzee wetu Sheikh Yusuf bin Hussein Yasuki yuko pale. Wanatualika hadhara yao kubwa ya kuadhimisha elimu na wao kule Dar es Salaam, na kwa mwaka huu wanasherehekea robo karne ya 25 tangu waanzishe kuingiza mambo ya elimu ya dini katikati ya jiji la Dar es Salaam, jiji lenye mikiki mikiki, jiji lenye mambo na mashamshami. Wao wameenda kukita pale mambo ya dini. Sasa wako katika robo karne, tarehe 12 mpaka tarehe 14 mwezi huu huu wa Julai, insha Allah sote tunakaribishwa na Mheshimiwa Mufti pamoja na Sheikh Yusuf bin Hussein Yasuki tuhudhurie kule Bunju Dar es Salaam kwa ajili ya hadhara hiyo. Hivi sasa napeleka kipaza sauti kwa mudiri kwa ajili ya dua ya mwisho, na wakati ninakwenda na kipaza sauti hiki pale kwake, tutasoma zile Ikhlasi tatu ambazo ni za Sheikh Muhammad Ayubu na ndugu zake, ni za walimu wetu wote waliotangulia mbele ya haki, lakini mzee wetu Alhaji Abdul Zakaria. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لك بفضلك وجودك وكرمك على ما قرأناه من القرآن العظيم. آمين. اللهم الثواب ثواب مثل ذلك. آمين. شيخنا الشيخ محمد الشيخ أيوب، والشيخ عبد الله أيوب، والشيخ عبد أيوب، والشيخ الحاج عبد الكريم زكريا وجميع وأصولهم وفروعهم من الراشدين. اللهم وصل إليهم قبل ذلك، اللهم اجعل سبب ذلك فداء لهم من النار، اللهم اجعل سبب ذلك فداء لهم من النار، ومن عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. اللهم ارحمه وما يشاء في ذلك رحمتك ومصطفى رحمتك مع عبادك الصالحين. آمين. آمين. آجلا وآجلا آمين. والدنيا والآخرة والسلام آمين. وبهم يا مولانا ما نحن له أهل. إنك غفور حليم برحمتك وغفور رحيم.
آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين. آمين.
يا أول الأولين
آمين. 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 آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
آمين.
سهل أمورنا ما رحت ذنوبنا والحمد والسلام.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم إنا نحن في طاعتك كما قلنا.
آمين.
ولا بأعيننا كما قلنا.
آمين.
يا عظيم يملك العظيم.
آمين.
يا عظيم يملك العظيم.
آمين.
يا عظيم يملك العظيم.
آمين.
يا عظيم فلا أعظم من الذنوب.
آمين.
يا عظيم يا عظيم يا سلام
آمين يا ربي. آمين يا ربي. آمين.
يا سلام.
آمين.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
وصل وسلم على سيدنا محمد.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Watukufu Waislamu, tunaomba tutulie kama kawaida, na tutasoma ile dua kashfil karbi tunayosoma kama tunaenda darasani, wakati mgeni rasmi anaondoka na wazee wetu wanatoka. Sote tunatakiwa tutulie. Sisi tutaendelea na dua kashfil karbi kama tunataka kuingia darasani na tuko darasani, wakati huo wazee wetu wanatoka. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
Tutulieni, tutulieni.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil